Are going to be offering as one of the technical
Shirika la kutetea haki za binadamu la ICPS pamoja na aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire wameishtumu serikali kwa kile wanachokidai ni utepetevu katika wizara ya masuala ya nchi za kigeni baada ya kuripotiwa kwa ongezeko la visa vya Wakenya wanaofariki katika nchi za Uarabuni wanakofanya kazi na kuzikwa huko bila idhini ya familia. Kulingana na ICPS, wafanyikazi wengi katika nchi za Uarabuni hupitia changamoto nyingi kutokana na mawakala bandia na hata utepetevu katika afisi za ubalozi, jambo ambalo husababisha Wakenya wengi kuaga dunia na kuzikwa huko, huku kisa cha hivi karibuni kikiwa ni cha Mkenya kwa jina Jessica Zero aliyeaga dunia kwa njia ya kutatanisha nchini Saudi Arabia na kuzikwa huko pamoja na Wakenya wengine watano bila ya idhini kutoka kwa familia.
The same same office ya diaspora ndio iliniambia mbali na Jessica kuna Wakenya wengine watano wenye ambao walizikwa pamoja na Jessica. Serikali ihakikisha kwamba kila mhusika ambaye yuko katika ofisi za ubalozi ajukumike kufanya kazi yake, sio kuzembea kazi, sio kukaa na kupata habari ambazo zinaumisha familia mpaka family wanajua baadaye mtu wao ameaga dunia. Ni majukumu yao.
Ni kwa nini watu ambao wameenda nje ya nchi kupitia njia ambayo ni ya kisawa ya kisheria, ni kwa nini imefanyika namna hii? Pili, tunataka pia serikali iweze kuja na mpango maalum ambao naibu wa chifu, wazee wa mitaa watakuwa wanaelimisha vijana huku mitaani, kwa sababu wamekuwa wakipiga debe sana kwamba watu waende wakapate ajira kule nje, kwamba nje kuna ajira, wametafutiwa ajira, lakini hakuja kuwa na elimu ya kijamii ili watu waweze kujua kabla waende kule nje ni masuala gani waweze kufanya.
Hali kama hizi, mlisema kwamba mtapata ajira nchi za nje kule, marketing ikafanywa na serikali. Sasa kwa nini hawa ambao tunawatoa huku wanaenda kule? Hii safety yao iko namna gani? Usalama wao kama serikali mliamua vipi? Ama haja ilikuwa ni tupate ushuru mwingi, lakini ambao wanaenda kufanya waletewa ushuru wanaangamia. Hasa itakuwa ni hasara kwa jamii na pia ni hasara hata pia kwa serikali. Kuna wengine pia wako hapa, wako nyuma, wanatarajia pengine in future wanaweza kufanya nini, kwenda. Je, usalama wao uko vipi?
Na sasa tuelekee